Jipoza machungu yetu.
Bana, ngoja nizungumze na mshikaji hapa. Wewe shwari?
Kama kawaida.
Uko freshi?
Kama kawaida.
Bana, wewe yani wewe ndo kijana mdogo kuliko wengine wote hapa. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Edward Albert aka Edo Kimwembe.
Ah?
Yes.
Wewe Edo Kumwembe wa Yanga, wewe Edo Kumwembe wa Yanga.
Aka wa Yanga, Edo Kumwembe wa Yanga.
Jumapili unakwenda kukutana na mnyama vipi?
Mimi nasemaje? Inaweza tena ikawa comeback. Yaani ikajirudia. Ikajirudia, nasema comeback tena. Fiston Kalala Mayele comeback.
Kipi ambacho kinakupa nguvu hiyo ya kusema kwamba kitu kitajirudia?
Kwanza kiukweli Yanga
Ndio timu bora.
Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kati ya
Simba na Yanga, Yanga ndio timu bora. Ina kila mtu. Ina sabu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina magolikipa wazuri.
Kwa maana nyie na wapinzani nyie mko vizuri kuliko wao.
Sisi tuko vizuri. Sisi tuko vizuri.
Wanaposema oh, kama nyie mna timu nzuri, mbona sisi tumeingia makundi nyie hamjaingia?
Mimi nakwambia ukweli, timu waliopewa wenzetu na timu tuliopewa sisi
tofauti.
Ah, wale Di Agosto wale.
Hamna timu. Hamna timu. Sisi tumepewa timu kweli. Timu ina mchezaji wa bilioni 1, sisi tumepewa Kwanza tu hamna timu mule.
timu kweli.
Wamekusanyiwa tu.
Ah, wale wamejiokota okota Angola. Sisi tunajua wale wakataka chumbali Sisi ndio tuna timu kweli.
Angola.
Kwa ina maana wale jamaa wanajifanya oh, sisi tumeingia makundi, kumbe wamepata mtelezo.
Miaka yote wale wanapata mtelezo. Mimi sikufichi. Angalia siku ambayo Simba klabu bingwa hatua ya awali walizokutana nazo walizotoka. Unajua kabisa hii timu kweli. Na kila timu iliyomfunga Simba hatua za awali
wamechukua wachezaji wao.
Ah. Wewe unazungumzia timu zipi hizo?
Olisongo.
Ah, Ulisongo.
Jwaneng Galaxy. Umeona timu sio timu zilizokutana amu hii. Sisi tuna timu kweli kushinda wao. Sisi Yanga nzuri.
Mnakwenda kukutana Jumapili mkiwa mna kumbukumbu kwamba katika michezo ya hivi karibuni nyie ndo wenye nguvu tofauti na wao. Kwenye ligi nafikiri mara mwisho kama 2019 hivi ndo walipata matokeo mbele yenu. Sasa hizi wanasema sasa hizi sisi tunakwenda kuvunja huo mwiko. Wanaweza kweli?
Hata hiyo hatua ya kwanza
tulizowafunga walikuwa wanasema matokeo yao hivyo hivyo kwamba tutakufungeni, mwisho wake tukawafunga wao. Ina maana sisi kwetu ni kwa wao, sisi wakubwa hawatusumbui. Simba ni
kidubwana kidogodogo tu,
hakisumbui.
Kidubwasha tu kidogodogo.
Yani kama kiai. Simba asumbui.
Kama unaweza ukakichukua kati ya mfukoni ukatembea
ukaondoka nacho, au kama pipi ukampelekea mwanao.
Simba kama pipi tu.
Kama pipi hawatusumbui Simba. Sisi tunajua anapotokea na mpaka anapoingilia. Hawatusumbui Simba.
Bana Edo Kumwembe wa Yanga wewe mwanangu, maneno ujue hayo.
Ah, ndio ilivyo hivyo.
Maneno yanaumba hayo.
Ah, hawatusumbui. Mimi utakubali kwamba Simba hawatusumbui.
Jumapili hiyo.
Hawatoki kwa Mkapa.
Wanasema saa hizi safu yao ya ushambuliaji Jenerali Moses Phiri yule ni hatari kuliko washambuliaji wenu pale.
Wao walisema wana mastreka warefu. Sisi tuna mabeki wafupi. Sio jenerali, sisi tumeona brigedia. Hawasumbui. Sisi tunafunga wale.
Yaani hakuna masuala ya jenerali kule, kuna brigedia.
Brigedia Dickson Job. Hawapiti wale.
Hawapiti.
Kabisa.
Jenerali wake.
Kabisa hawapiti.
Bana wewe, ngapi sasa watakufa?
2-0.
Zile zile zosema mama bana.
2-0.
Kwa nini 2-0?
Sisi tunajua wenyewe, sisi si watu wa kuangalia mbele, si watu wa sayari bwana. Tunajua.
Ah, sayari ipi sasa?
Sayari ya mwisho kabisa.
Sisi ni hatari.
Yani mbali.
Yani wale 2-0.
mmezichungulia mkaziona mbili.
Fiston Kalala, Faisal Samtoto.
Wale wale.
Wale wale.
Narudisha upendo tu. Na kujisuuza anasema wenyewe.
Wenyewe wakwambia anakupa utamu ndio anakupa uchungu.
Ah.
Miaka yote.
Kwa hiyo wamepata utamu baada ya nyewe kutolewa na mnakupa uchungu.
Uchungu.
Mmejipanga wananchi.
Vibaya mno. Yaani vibaya mno tumejipanga.
Nawaambiaje sasa?
Mimi naambia tu tuje kwa wingi kwa Mkapa, ila wajue mbili ziko pale
pale.
Waje wajaze uwanja washangilie timu yao, lakini
mbili ziko pale pale.
Ah, mnajiamini wananchi?
Vibaya mno. Unajua katika football lazima ujiamini. Usipojiamini sio mtu wa mpira. Sisi tunajiamini watu wa Yanga. Ndio maana sisi tuko tumetulia baridi tu. Wacha waongeongee nini na nini. Sisi kazi yetu kuwatengeneza Jumapili, shughuli imeisha.
Jumapili shughuli imeisha. Eh bwana, Jumapili anasema shughuli imeisha pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mama, mbona kama anataka kuondoka? Yaani nataka uniambie wamezungumza, wamemaliza maneno yote kweli?
Wamemaliza, wamemaliza.
Kabisa. Unaitwa nani kwanza?
Selina Steven Lukasho aka Mama P.
Mama P wa Yanga.
Mama P Yanga.
Napenda kava lako la simu.
Hatari.
Nzuri.
Mgongoni umeona?
Ah, huku Mama P inasomeka. Ah, nimeona. Mama nimeona. Na rasta zinapepea namna hii.
Umeona eh?
Vipi mmejiandaje Jumapili?
Tumejiandaa vizuri kiukweli, tuko vizuri, tumejipanga. Wachezaji wetu wote wako vizuri. Kwa hiyo ni mashambulizi kwa kwenda mbele.
Yaani Jumapili mnyama anakutana na mashambulizi ya nyuki.
Yaani akienda nyuma anakutana na visiki, akienda katikati kuna watu, mbele ndo usiseme.
Balaa.
Yaani ni hivi tu.
Achague pa kujificha.
Ala. Hatari.
Kwa hiyo wewe unasema ngapi? Wenzako amesema mbili.
Mimi naongeza ni tatu. Mayele peke yake anapiga mbili.
Mbili.
Aziz Ki moja.
Tatu.
Nimemaliza.
Mnyama yule.
Ah, mapema tu.
Umekiona kikosi cha Juma Mgunda, msije mkalaumiana.
Ah, Juma Mgunda nini bwana? Tumeona Juma Shamba. Itakuwa Juma Mgunda? Ah.
Bana wewe, umeona kina Juma Shamba?
Tumeona kina Juma Shamba, itakuwa Juma Mgunda.
Kwa mshangai yani.
Yaani kawaida tu.
Unawaambiaje sasa?
Nawaambia wajiandae kwa mashambulizi, tunawapiga 3-0.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Yanga Afrika.
Jamani, Jumapili tuujaze uwanja, tuende kwa wingi, tujiamini. Goli tatu zipo, Mayele mbili, Aziz Ki moja.